Inua mikono yako juu.
Lift up your hand.
Sema imani, imani.
Say faith, faith.
Imani.
Kwa imani nitavuka.
Kwa imani nitavuka.
By faith I will pass over.
Nitavuka ng'ambo ya pili.
I'll pass over to my other side.
Nitavuka ng'ambo ya pili.
Nitaingia kwenye uponyaji wangu.
I'll enter into my
Nitafikia kwenye
Ninaingia
healing.
uponyaji wangu.
kwenye ushindi wangu.
Naingia kwenye ushindi wangu.
I enter into my victory.
Ninaingia kwenye mafanikio yangu.
Naingia kwenye
I enter into my
Ninaingia
mafanikio yangu.
prosperity.
kwenye furaha yangu.
Naingia kwenye furaha yangu.
I enter into my joy.
Ninaingia kwenye baraka zangu.
Naingia kwenye baraka zangu.
I enter into my blessings.
Ninaingia kwenye mafanikio yangu.
Naingia kwenye
I enter into my
Ninaingia kwenye
mafanikio yangu.
prosperity.
utakatifu.
I enter into holiness.
Ninaingia kwenye ushindi.
I enter into victory.
Ninaingia kwenye nguvu ya maombi.
I enter into a power of praying.
Kuna mwingine unashindwa kuvuka hapo.
There's somebody you cannot cross here.
Ukitaka kuingia kwenye maombi unashindwa.
As you're about to pray, you cannot.
Ukitaka kuwa mtakatifu unashindwa.
You want to be holy, but you fail.
Kuna mahali bahari fulani, kuna upepo unapambana na wewe.
There's a place. There's a wind that is fighting with you.
Bible inasema walipokuwa katikati ya bahari, hata upepo ulikuwa unawazuia, ulikuwa wa mbisho.
The Bible says, as they were in the middle of the ocean, even the wind was stopping them, would put in my back.
Lakini Yesu alipoinuka akasema, imani yenu mmeiweka wapi?
But when Jesus arose, he said, where is your faith?
Hamna imani bado.
Don't you have faith yet?
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Akauambia upepo nyamaza,
And he calmed the wind
Yes.
kirahisi sana,
in a simple way.
Yes.
na upepo tulia, kukawa shwari kuu.
And the wind to calm.
Amen.
And it was great.
Nataka uanze kujibu mambo makubwa kwa lugha nyepesi.
I want you to start answering great
Amen.
Uanze kusolve mambo makubwa kirahisi sana.
things simply. Start to solve great issues
Amen.
Uanze kutamka mambo kirahisi, nayo yatakuwa kirahisi hivyo hivyo.
simply.
Amen.
Declare things simply and it shall be.
Tatizo unayachukulia yalivyo mazito, unafikiri na kwa Mungu nako ni mazito.
The problem, you're looking at their size and you think it's heavy to God as well.
Hello?
Amen.
Unajaribu kupima ugonjwa, unajaribu kupima tatizo, unaliona ni zito na unataka uliendee kwa uzito.
You're trying to measure the size of your sickness. You're trying to measure your problem. You see as if it's heavy. And you want to go to that.
Hautaweza hivyo.
You'll not be able.
Lazima uende kama Yesu anavyoenda.
You must go as Jesus goes.